Ukiona dalili hizi kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, basi ujue kabisa kwamba nyota yako haipo sawa. Nyota yako imechezewa, imeibiwa au inapitia katika kipindi kibaya, basi utaona dalili zifuatazo. Hello, karibuni katika channel yangu Seven Beauty. Na kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kufollow ili mmoja wa wanafamilia wa Seven Beauty, hutojutia. Tunaelezea mara nyingi vitu vya asili kabisa, namna gani unaweza kutumia vitu vya asili kujiondoa katika vifungo, kujiondoa katika mambo mabaya watu waliokufanyia, kusafisha nyota yako, kusafisha mwili wako ili uweze kuwa salama. Kutumia vitu vya asili kabisa tunaelekeza hapa kwenye channel hii. Na dalili hizi ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza utaona ni mtu ambaye unakuwa haudumu kwenye mahusiano. Na ninaposema mahusiano simaanishi mahusiano ya kimapenzi tu peke yake, ila hata mahusiano ya kirafiki, mahusiano na ndugu, mahusiano na jamaa zako yanakuwa yanavunjika. Yaani mtu ambaye unakuwa haudumu kwenye mahusiano, basi ujue kwamba nyota yako inakuwa haiko vizuri, mwili wako hauko vizuri. Dalili ya pili ni kuchukiwa bila sababu. Watu wanakuchukia, ni majirani, ni ndugu, ni kazini, wewe ni mtu wa kuchukiwa tu, yani unakuwa hupati upendo, hausikilizwi, watu hawakuzingatii. Hiyo pia ni dalili kwamba nyota yako haipo sawa. Naelezea kwa haraka haraka maana ni nyingi ili niweze kuzimaliza. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili nyingine ya tatu ni kupoteza vitu ovyo au kusahau vitu ovyo. Unaweza kuwa umeweka kitu chako sehemu, mara umesahau kilipo, mara kitu chako kimeibiwa. Yaani unakuwa ni mtu wa kusahau vitu na kupoteza vitu vyako au kuibiwa vitu ovyo ovyo. Basi ujue kwamba wewe nyota yako inakuwa haipo sawa, mwili wako haupo sawa, uko kwenye vifungo, nyota yako inapitia kipindi kigumu, na ndio maana changamoto kama hizo zinakukuta. Dalili nyingine ya nne ni kwamba unakuwa unashindwa kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakakusaidia kwenye maisha yako. Yaani unashindwa kufanya hata maamuzi ya kwenye maisha yako, kufanya maisha yako yawe bora. Unajua kabisa nikifanya kitu hiki kitanisaidia kwenye maisha yangu, kitanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hata maamuzi kama hayo tu unakuwa huwezi kuyafanya, unakuwa mzito wa kufanya maamuzi hata yanayohusu maisha yako. Basi ujue kabisa nyota yako inakuwa haipo sawa. Dalili nyingine ya tano ni kwamba unakuwa mtu wa kupata kesi za mara kwa mara. Kesi mara mahakamani, mara umefanya hichi umeshashtakiwa, mara kesi iko mahakamani. Yaani inakuwa ni mtu wa kesi za mara kwa mara, kesi za kazini, kesi za mtaani, kesi za sehemu yoyote, za familia. Unakuwa ni mtu tu wa kusingiziwa mambo mengi na kupata kesi za mara kwa mara. Hapo pia nyota yako inakuwa haipo sawa. Dalili nyingine ya sita ni kupata ajali au kuumia mara kwa mara. Unakuta umefanya tu kitu kidogo, mara umejikwaa umeumia, mara umefanya hivi umejikata umeumia, umeendesha gari umegonga umeumia. Yaani unakuwa ni mtu wa kuumia wewe mara kwa mara, mtu wa kupata viajali vidogo vidogo mara kwa mara. Basi ujue kabisa wewe unasumbuliwa, nyota yako haiko vizuri, unaweza ukawa una vifungo kwenye mwili wako, una vitu vibaya kwenye mwili wako. Na mwishoni kabisa nitakuja kueleza namna gani unaweza kufanya ili kusafisha nyota yako, kufanya mwili wako uwe vizuri, kuondoa vifungo kwenye mwili wako kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Na dalili hii nyingine ni dalili ya saba. Kabla siendelea kwenye dalili nyingine, napenda kusisitiza kwamba kwenye channel hii kama ni mgeni usisahau kufollow, na pia kama unaelewa ninachoelekeza umekipenda, usiache kutuma gift. Hapo chini kuna kialama cha gift, unatuma ili kuweza kunisapoti niendelee kuposti masomo na kuelezea zaidi. Dalili nyingine ya saba ukiona kwenye maisha yako ujue kwamba nyota yako haipo sawa, ni uchumba kuvunjika. Yaani wewe unakuwa uchumba unavunjika ovyo mara kwa mara. Ukipata mchumba, uchumba unavunjika hata saa nyingine bila sababu. Mwanamume au mpenzi tu ukishakutana naye, yani ukishakutana naye mkifanya tendo la ndoa hakukumbuki wala hakutaki tena, ujue kabisa wewe unasumbuliwa na tatizo la nyota, haiko vizuri, inabidi uanze kujishughulikia mwili wako. Tatizo ni dalili nyingine kwamba mwili wako hauko sawa, nyota yako iko vizuri, ni mipango yako kutokutimia. Yaani wewe inakuwa mipango yako haitimii kabisa, iwe mipango ya pesa, iwe mipango ya kwenye familia, iwe mipango ya kazini. Unaweza kuwa umeshapanga mipango ya mtu ya pesa, mara tu ghafla hakutafuti. Yaani wewe unakuwa mipango yako sio yenye kutimia.
Pia ahadi zako watu wanakuahidi na wala hawezi kutimiza ahadi zao. Yaani wewe mtu anaweza akakuahidi hivi leo, kesho kabadilika. Yaani wewe sio mtu ambaye watu wanakuahidi vitu na kutimiza. Pia nyota yako inakuwa haipo sawa. Dalili nyingine ni kwamba ukipata pesa, pesa inaambatana na matatizo. Yaani wewe ukipata pesa leo, basi ujue kesho mtoto ataumwa. Kesho utapigiwa simu kijijini kwenu kuna mtu amepata matatizo. Kesho utapigiwa simu kuna tatizo ile au tatizo lolote linaweza kutokea hata wewe mwenyewe linalohitaji pesa ambayo ni zaidi hata ya ile pesa ambayo umeipata. Basi ujue kwamba nyota yako pia inakuwa haipo sawa. Dalili nyingine ambayo inakuonyesha kwamba mwili wako hauko vizuri, inabidi uanze kujishughulikia, ni kwamba ukipata pesa basi mpaka ile pesa iishe ndipo utapata pesa nyingine. Yaani mfano umefanya kazi leo umepata shilingi 10,000, basi mpaka ile pesa itakapokwisha kabisa ndipo utapata pesa nyingine. Huwezi kupata pesa kiasi kwamba ukaweza kuhifadhi hata na kwa ajili ya matumizi mengine baadaye ukahifadhi pesa, ni kitu ambacho kwako hakiwezekani. Pesa kwako zinapita, zinaenda kwa watu wengine wanafanyia vitu vya maana, lakini kwako wewe pesa haikai wala huwezi ukaifanyia kitu cha maana kwenye maisha yako. Unajua kabisa kwamba unasumbuliwa na tatizo la nyota. Nyota yako haiko vizuri, una vifungo kwenye mwili, nyota yako iko chini, watu wamechezea nyota yako au una vitu kwenye mwili wako. Napenda kusisitiza kusupport Seven Beauty account yetu, tuendelee kuposti masomo, usisahau kutuma gift. Hapo pembeni kwa chini kwenye comment kwa pembeni utaona kuna kialama cha zawadi hapo, unaweza kutuma gift kwa ajili ya kusupport. Kwa ajili ya kama umeona nilichoelezea umekielewa, umekipenda, unaweza kusupport hapo chini. Dalili nyingine ni kwamba kwako pesa inakuwa ni daraja. Yaani wewe unaweza kuwa unafanya kazi na wenzako wote mnafanya kazi sehemu moja, lakini wenzako wakipata ile pesa unaweza kuitunza au kufanyia vitu vya maana, lakini ile pesa kwako lazima ipite tu. Yaani pesa kwako inakuwa inapita, haifanyi kituo kwenye maisha yako. Yaani pesa haifanyi kituo kwako, inafanya kama njia tu ni kupita. Unaona kabisa mbona juzi tu nilikuwa nina hela, lakini zimeenda wapi huelewi, umeshatumia, yaani hujuelewi hata mwenyewe kwamba umetumia vipi. Na pia dalili nyingine ni kupoteza kibali cha kusikilizwa au cha watu kukupenda, watu kukuzingatia. Unakuwa hata ukiongea watu hawakusikilizi. Hata kwenye familia yako ukiongea watu wanasema huyu anaongea kitu gani? Yaani wewe husikilizwi kuanzia kwenye familia yako, kazini, husikilizwi na mtu yoyote yule. Nakuta kuna watu wanakuwa wanapendwa hata kazini kwao. Mtu anakuta akiingia tu akiongea bosi anamsikiliza, watu wanamsikiliza. Lakini ukitokea wewe tu ndugu yangu, watu hata hawakusikilizi, kila mtu amekukasirikia, hata waliokuwa hawakufahamu wanakuchukia. Basi ujue kwamba nyota yako inakuwa haipo sawa. Usiache kufollow page hii, nitaelezea somo lingine baada ya hapa, nitaeleza namna gani unaweza kufanya ili kuweza kufungua vifungo kwenye mwili, kusafisha nyota yako na njia nyingine nyingi tu za asili unazoweza kuzifanya ili uweze kujiondoa kwenye shida hizo nilizozitaja hapo.